Sisi kama timu kwa ujumla wake tunawaheshimu sana Simba Sports Club. Tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi.
Mnawaheshimu ila muogopi.
Hatuwaogopi na wao wanajua sisi ni wakubwa wenzao. Na ndio maana wao kwa nafasi ya pili, kuna sisi nafasi ya pili. Mwaka huu nimecheza na Azam, naye amecheza na Azam. Yeye amepata nini kwa Azam na mimi nimepata nini kwa Azam?
Wametoka sare na Azam.
Na mimi nimetoka sare. Na Azam alivyosubutu kuingia kwenye penalty alichokipata nakijua.
Kwa hata hivyo wenyewe wameshajiandaa pia hata kwenye penalty.
Yes. Yaani kwa nini ujiandae na penalty?
Kwa sababu Azam mlimtoa kwenye penalty.
Kwani ni lazima naye tuingie naye kwenye penalty?
Inawezekana ikatokea.
Haikitokea ni mchezo, tutajua hapo wakati ikitokea.
Bila shaka umepitia darasani, bila shaka umepitia pia kwenye mahesabu yale. Kuna mahesabu yanaitwa algebra, sijui na nini na nini, sijui na nini na nini. Bwana, mimi sio mtaalamu wa mahesabu. Mnitue kabisa. Niko na mtaalamu wa mahesabu, ni CEO wa Mbeya City. Atajitambulisha ye mwenyewe. Bwana, kwenye mahesabu fulani hivi utakutana mahesabu anakuambia tafuta x. Alafu x pale pale unaiona x ile pale. Hivi kuna haja gani ya kuitafuta baada ya kuichukua tu na kuihamishia upande mwingine? Hebu tuambie utaalamu wako, kama ushawahi, najua pia umepitia darasani mahesabu na vitu kama hivyo. Ile hesabu ya tafuta x, ukitoka kwenye maisha ya darasani kujifunza, yahamishie kwenye maisha ya kawaida sasa. Tafuta x inakupa picha gani kwenye maisha halisia?
Unajua kwanza unapopewa zile hesabu tafsiri yake kubwa ni hawamaanishi ile x, ila kwamba x inawakilisha namba fulani. Hiyo namba imefichwa. Kwa hiyo pale unatakiwa utumie akili nyingine kuhakikisha kwamba ile unaipata hiyo namba iliyofichwa. Ndio tafsiri. Ndio maana unaambiwa let x be this one. Sasa maana yake ni kwamba chukua x ni kitu fulani. Sasa ndo nakitafuta. Ndio maana yake. Kwa hiyo unakuwa na njia tofauti tofauti nyingi za kufikia hayo malengo. Lakini kwenye maisha ya kawaida tafsiri yake ile ile kwamba unaweza ukawa unataka kufikia malengo fulani. Lakini ili kufikia malengo yale kuna njia tofauti tofauti unaweza ukazitumia kufikia malengo yale, lakini njia hizi ni zile halali. Kwa hiyo hata ukisema moja kujumlisha moja ni mbili, uweze kuweka tu jibu ni mbili. Usije ukawa umeibia sehemu nyingine. Lazima uonyeshe umefikiaje kupata hiyo mbili. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kawaida unaambiwa fanikisha lengo fulani. Sasa lile lengo ili kulifanikisha ziko taratibu zake. Kwa zile taratibu inabidi uzipitie kufikia hayo malengo. Ndio hasa kusudi.
Tafuta thamani ya x.
Yes, hiyo ndio tafsiri kubwa ya hiyo.
Kwenye maisha wanasema x wakati mwingine ina relate na vitu vilivyopita, wanasema x. Kwenye mahusiano tafuta thamani ya x aliyepita yule. Tafuta thamani yake. Lakini
Kwenye maisha ya kawaida itakuwa mimi nimefeli hapo. Huko sijui.
Tafuta thamani ya x. Kwa hiyo unapiga mahesabu pale alafu unatafuta thamani ya x, ndio x yule aliyepita yule.
Hiyo sasa nitakuwa sijui. Sasa hiyo sijui. Lakini najua kwenye hesabu, ila najua.
Lakini kwenye mahesabu ya kawaida kwambia tafuta thamani ya x na x unaiona. Kwa wale wajanja wajanja sana, mtu ameshika hela kwambia tafuta hela, mtu kashika hela, unaenda kuipora hela unaweka mfukoni, umeshaipata.
Hajatafuta hapo. Hajatafuta hapo.
CEO, watambulishe jina lako. Jina lako ni gumu sana.
Jina langu sio gumu. Ndio majina miongoni mwa majina mazuri na marahisi duniani ni pamoja na hili. Jina langu mimi ni Ali Nunduma Abdallah.
Ali Mnunduma Abdallah.
Abdallah. Hiyo ndio jina langu rahisi sana.
Bwana, huyu ndo CEO wa Mbeya City maana yake. Lakini kikubwa tunataka tuzungumzie kuelekea mchezo dhidi ya Simba ambao utachezwa siku za hivi karibuni kwenye FA Jumapili. Mkawatoa Azam FC na mwisho wa siku mnakutana na mnyama Simba ambaye ametoka kwenye mashindano makubwa ya CAF Confederation Cup. Hamuogopi kukutana na mnyama ambaye ana morali, kama ni mpunga na uhakika wa kupata kutosha, kama ni ile mwaka robo ameifuta, sasa yuko fresh kabisa.
Ni kweli kwamba unaweza ukawa na timu yenye uwezo mkubwa sana, si ndio? Lakini ukitoka Dar es Salaam unaenda Mbeya, unaweza ukapanda gari yoyote ile basi, ukapanda ndege au ukapanda private yoyote ulionayo na ukafika Mbeya. Na ukipanda hizi gari private pia inategemea gari yako ina thamani gani. Lakini muda wa kufika kwa spidi mkitembea sawa, mtafika muda ule ule. Ukipanda ndege utawahi. Na mimi ukipanda ndege na mimi nikipanda ndege nyingine, muda ni ule ule. Ila unaweza kupanda ndege tofauti ya kampuni fulani na kampuni fulani. Si ndio? Lakini lengo ni kufika pale pale. Maana yangu ya kusema ni kwamba Simba ni timu kubwa, ina hela, ni sawa, uko sahihi kabisa. Lakini mpira ni ule ule.
Mpira ni ule ule.
Ule ule. Wachezaji staili yao ni ile ile.
Watoa Al Masry wala haiwasumbui kama Mbeya City.
Mimi sijacheza nao, kwa hiyo siwezi kusema nawaweza au siwawezi. Ningekuwa nimecheza nao Al Masry ningesema wako level gani. Lakini mimi naweza kufananisha tu mwaka huu nimecheza na Azam, naye amecheza na Azam.
Yeye amepata nini kwa Azam na mimi nimepata nini kwa Azam?
Wametoka sare na Azam.
Na mimi nimetoka sare. Na Azam alivyothubutu kuingia kwenye penalty alichokipata nakijua.
Kwa hata hivyo wenyewe wameshajiandaa pia hata kwenye penalty.
Yes. Yaani kwa nini ujiandae na penalty?
Kwa sababu Azam mlimtoa kwenye penalty.
Kwani ni lazima naye tuingie naye kwenye penalty?
Inawezekana ikatokea.
Haikitokea ni mchezo, tutajua hapo wakati ikitokea.
Golini yupo Kamara, eneo la ushambuliaji wapo wengine.
Golini kuna Hashimu.
Huyu ni bora kuliko Kamara.
Mimi sijui, tutajua kesho kutwa.
Vipi lakini mipango kama ofisi ya CEO, mipango yenu kwa ujumla, Mbeya City imekuwa ni timu ambayo ina ubora wa kitofauti sana hasa kwa mashabiki na vitu kama hivyo. Kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba, namna ambavyo mnatarajia itakavyokuwa na jinsi ambavyo mnahamasisha hali iwe bora sana hata uwanjani.
Kwanza niseme sisi Mbeya City FC wachezaji wako timamu, nafikiri unawaona hapa. Lakini pia benchi la ufundi liko vizuri, unawaona hapa pia. Sisi kama management tuko hapa, uwakilishi tuko wachache hapa kama tunawakilisha kwa ajili ya kuwepo hapa. Lakini pia mashabiki wapo hapa, nafikiri unawaona wengine nje wanaangalia mazoezi hapa. Sasa haya ni mambo ambayo sisi kama Mbeya City FC tunayafanya kwa maana ya kwamba kila eneo tunashiriki sawa sawa. Lakini yote haya tunaenda nayo kuhakikisha kwamba michezo yetu yote tunayocheza tunashinda. Ndio malengo yetu sisi. Sisi watu angalie tunacheza mchezo gani, ila kila mchezo ambao tunacheza target yetu ni kushinda. Ndio target ya kila mchezo ambao tunacheza. Kwa hiyo hii timu imeundwa katika muundo huo kwa maana ya kwamba tumekuwa na malengo hayo.
Bila shaka wakati Simba inacheza mashindano ya kimataifa, hata viongozi, wachezaji mlikuwa na programu ya kuwafuatilia vizuri, kwa sababu mlikuwa mnajua mnaenda kukutana nayo. Kama ni ndio, ni nani ambaye mmeona pengine mnasema da, vijana wetu waenda kamwangalie sana?
Hiyo ni jambo la mwalimu sasa. Hiyo ndio kazi ya mwalimu sasa. Ndio maana tumeajiri mwalimu Malala 50 Care yuko pale kwa ajili ya
CEO azungumzii kabisa haya mambo.
kila mtu ni fani. Unajua kuna vitu unaweza kuvizungumza hapo ukakosea tu bure. Yaani kumstudy mchezaji yule ameenda darasani kwenye hilo. Mimi upande wangu na management tu huku sasa ndo naenda nako. Lakini wachezaji gani wachezeje, formula ziweje, hii ni swala la mwalimu na yupo kwa ajili ya zoezi hilo. Nafikiri ninaamini kabisa atakuwa anazungumza na wachezaji kwenye hilo eneo.
Vipi kuna wanasema kuna motisha zile za kuelekea kwenye michezo mikubwa inakuwa tofauti na mechi za kawaida. Kuna motisha ambazo mmewapa wachezaji za kuongeza morali angalau wakamtoe mnyama pale alipo.
Unajua, kwanza niseme motisha ni swala la programu ya timu ambayo timu haiwezi kusema. Ukiona timu inatangaza mpaka motisha zao za kawaida za wachezaji, ni kama unatangaza kutangaza mshahara wa mtu nje. Huna haja ya kusema. Sisi tunachojua ni mambo yafuatayo. Wachezaji haki zao zote za kuchezea Mbeya City na kwa huduma wanatoa Mbeya City na stake zao za nyongeza wanapata zote kwa wakati.
Kwa maana kuna bonus ambayo mmeweka lakini hamtaki kusema ni kubwa.
Hatuweki kwa ajili ya Simba, yani hizo zipo tangu tunaanzisha timu hii kucheza msimu huu. Kila mchezo, yani kila mechi ina utaratibu wake, ukishinda unapata nini, ipo. Kwa hiyo wanaendelea nayo, na ndio maana wachezaji wenyewe wako safi tu, wanaendelea, wanajua.
Lakini wanapocheza mechi hizi kubwa huwa mara nyingi kila mmoja kuna unasemaje?
Kuna mechi kubwa Tanzania, ni mechi zote ziko sawa. Yaani kwa nini ndio maana sisi ukiangalia yes ni sawa.
Yaani kucheza na Stand na timu gani ni sawa kuliko kucheza na Simba?
Unajua ukiangalia unaweza ukachukulia kawaida, sio? Lakini kitu ni kile kile na energy unatumia na akili unatumia ni ile ile. Ndio maana sisi tunasema sisi kama Mbeya City FC tunachokifanya kitu kimoja tu. Tunakaa tunaangalia timu yetu inacheza lini, wanatakiwa wapewe nini ili wacheze. Si mshanipata? Hiyo ndio tunafanya, na sisi tunashirikiana vizuri kwa maana ya upande wa wachezaji. Tumesajili wachezaji, lakini wachezaji tumewachukua hapo wengi, hao wote unaona akina Dilibua, akina nani, akina Mazoea wale, akina Wile.
Wamecheza ligi kuu.
Wamecheza ligi kuu au ni kweli ligi kuu? Akina Lifat wote wanacheza ligi kuu, lakini hata akina Mwasa wale, si ndio? Ukimchukua nani yule Stewart ni mchezaji wa, mimi sitaki kusema hayo, kumbe bora unanisaidia.
Ambokile kacheza mpaka TP Mazembe.
Lakini mwalimu anayefundisha huyu ametoka mwalimu ambaye amefundisha timu ya taifa, amekuja tena mwalimu bora Tanzania pia yupo hapa Malaya 50 Care. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo timu yetu malengo yetu si malengo yetu, tunafundisha kwa ajili ya kwenda ligi kuu, ndio malengo yetu makubwa, tunaitaka ligi kuu.
Sio mimi nitakutafuta tena, tuna mengi ya kuzungumza, lakini mimi nataka wakaribishe wana Mbeya kuelekea katika mchezo huo. Waje kwa wingi au waje kwa uoga?
Huwa Mbeya City kila tunapoenda hatuendi kwa woga, na ndio maana tunakwambia kwenye kila mji wao tuna kijiji chetu.
Mbeya City mnasema?
Kila kwenye mji wao kuna kijiji chetu. Kwa hiyo hatuendi kwa woga.
Ambapo mnamaanisha nini?
Kwenye kila ambapo tunaenda kuna watu wetu. Dar es Salaam hapa tumekuja, tuna watu wetu, utawaona kesho kutwa. Hata tulivyocheza nazo mliwaona, utawaona wa hapa hapa, yani kabla ya kule wale.
Nyomi la kutoka Mbeya.
Tuna kijiji chetu hapa. Kwa tuna watu wetu hapa jijini.
Hebu waambie sasa.
Kwa hiyo hiyo nasema, lakini mimi niwakaribishe sana mashabiki wote wa Mbeya City FC siku ya tarehe 13 Jumapili katika mchezo wetu tutacheza na Simba. Lakini niseme sisi kama timu kwa ujumla wake tunawaheshimu sana Simba Sports Club. Tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi.
Mnawaheshimu ila muogope.
Hatuwaogopi, na wao wanajua sisi ni wakubwa wenzao. Na ndio maana wao kwa nafasi ya pili, kuna sisi nafasi ya pili. Na wao walitoa sare na Azam na sisi tulitoa sare na Azam. Kwa hiyo tuko vile tuko pamoja. Lakini ninachosema mwenye mchezo mzuri kesho kutwa ndio atakayeshinda. Hiyo ndio naweza kusema.
Bwana, hayo ni maneno ya CEO. Mimi CEO kama umejichongea, mimi simo. Utajuana na watu wa Mbeya huko kwamba bwana, maneno ya CEO yamemfanya Elie Mpanzu awe na hasira.
Na haya ndio ambayo nimetumwa na watu wa Mbeya.
Bwana, haya
Napopewa kusimamia hii timu na yafanya natumwa na mashabiki wa timu ya Mbeya City FC.
Basi nikushukuru sana CEO na naamini matokeo yatakuwa mazuri.
Inshallah tutakutana uwanjani na mimi baada ya mchezo tutakutana, tutazungumza tu, hamna shaka.
Haya. Nikushukuru sana.
Hamna shida.
Naam, nilikuwa napiga story na CEO wa Mbeya City ambaye alikuwa anazungumza hapa kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Kama ambavyo tunafahamu, katika dimba la KMC kutakuwa na mtanange pale. Mmoja atapasuka, mmoja atatoka. Nani? Ni Mbeya City atamtoa mnyama? Hilo ni swali. Au mnyama ataenda kumtoa Mbeya City? Kazi ipo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kuwa nami. Hii ni Like Media. Ciao.